Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Design kama ni Friday nyingine tena. We're killing time like nobody's business. Tukiwa tunaikaribisha weekend kwa shangwe nyingi na mizuka mingi sana. Sisi tunakuanzishia, wote tamalizia, au sio? True that, true that. Ni time kukill ile dongo letu la leo right now.
Watu ambao wanapenda kudemand vitu so much, pressuring people, it's so tiring and frustrating. Guys, kama unaomba tu kitu mara moja, mtu amekielewa. Kama umeona ameshindwa kudeliver, mpe tu some space au ujaribu kumuelewa kwamba ameshindwa kuna nini, sio una demand kitu hicho cho kila siku. Usisahau basi nisaidie basi bro, nipostie nini. I'm like, ukiona umemwambia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, maana yake hataki au amebanwa au nini. Sometimes you just have to understand, afu you should stop being pushy. Maana ukishakuwa pushy, kinachofuatia unachezea block.
True that, true that, true that. I hope nimewafikia wale wote ambao wana tabia hiyo na mchezo hiyo, lakini tuko na wageni pia studio time ni hapa, na kama tulivyokuambia tukirudi mjengoni tutakuwa na Chege pia in the house, in the building, you know what I mean, right?
Yay!
Yes. Alafu tutakuwa na nani mwingine?
Angel Mary amerudi from no stress, na pia alikumbuka alishakuwa co-host wetu kwenye sikukuu ya wanawake duniani.
Bwana we. I remember I wasn't here, nilikuwa nyumbani nawaangalia.
Ilibidi uwe kule mwenzangu, ungekuwa mwanamke at least.
So sikukuu ya wanaume pia utakuwa hapo. Yeah.
There was no space for you.
Alafu upande wangu huku
Alafu ilibidi nimwambie demu akae kule, maana masuala ya kupimana nani mweupe kuliko mwenzake mimi siko tayari kwa hiyo swala.
ni tatizo kwamba anawaka sana kwenye kamera. Ha?
Yeah, haita.
Mambo, uko fresh kabisa?
Poa, niko poa kabisa, namshukuru Mungu.
Vipi Daxo Charlie, nini anasemaje, uko poa?
Fresh kabisa yani.
Gonga midundo. True that, true that.
Daily.
Chege. Yeah. Karibu sana brother, mambo yanaendaje? Mishe. Ni kati ya wasanii ambao wame hold on, stand kwenye ground yao firmly kinoma noma, yani wameshikilia ground kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu sana.
Na ni nini siri haswa? Kama kuna kijana ambaye anachipukia kwenye muziki ajue kabisa. Check, sorry, naomba nicheck mic yako kidogo. Chukua imewaka hii. Naam, kweli. Na sawa.
Siri ni kuvaa ngozi mbili tu, ngozi ya nyumbani na ngozi ya mbele ya kadamnasi unayokutana nayo.
Okay.
Unapokutana na watu wanaoshughulikia kazi yako, inabidi uwe mtu mwingine, alafu usije ukaibadilisha rangi ya hiyo ngozi. Basi
Oh, mmesikia the secret behind, eh? Holding on fan.
Kuwa na ngozi mbili, hiyo ngumu.
Two skins.
ngumu kidogo, iko deep kidogo, inabidi ukachukua kamusi uanze kujiuliza hii ngozi ya pili rangi yake ni ipi.
Be a lion and be a sheep. Ikoje?
Ikiwa ni white, basi baki white since unaanza mpaka.
Kuna wasanii wakongwe sana ambao wako kwenye game.
Unamaliza, yeah. Wasa.
Akitoa nyimbo ikibuma, ukimwambia hii nyimbo imebuma, anakuambia haya haijabuma mdogo wangu, hiyo itahiti. Kwa nini kunakuwa kuna ugumu wa wasanii ambao wameshatangulia kwenye game au wakongwe kukubali matokeo kwamba hii ngoma imefeli?
Mimi nafikiri ukikubali matokeo ndo unaweza ukatengeneza ngoma nyingine nzuri.
Oh, true that, true that.
Yeah, mimi hata kama unaona nipo, sio kwamba ngoma zote zinafanya vizuri. Kuna ngoma ambazo huwa zina bounce, zinapotea tu, inapita, natoa nyingine na kuja ina save ile iliyopita.
Yes.
Yeah.
Hapo hapo, kwa sababu you are being honest, I like that. Ni ngoma ipi ambayo kwenye ngoma zako zote unahisi hii haikukupa ile support ambayo unahitaji ya kutosha?
Kuna ngoma kama Chapa Nyingine kufanya vizuri, kuna ngoma kama Kelele za Chura na views wengi zaidi ya milioni 1, lakini haikufika vile nilivyokuwa nataka.
Yes. Ilivyotakiwa kufika.
Yeah.
Yeah, ni ngoma kama hizo.
True that, true that.
Unadhani kitu gani kifanyike kuokoa mziki wa Tanzania?
Mziki sidhani kama unahitaji kuokolewa. Upo kwenye nafasi nzuri, upo kwenye nafasi nzuri kwa sababu ukiangalia Afrika nzima sasa hivi zinatazamwa nchi mbili tu,
Kwa nini unasema hivyo?
True that.
Nigeria, Tanzania. Kwa hiyo sio wa kuokoa, yani hao watu wengine tuliowapoteza wajiokoe. Sisi bado tupo kwenye level nzuri sana.
Ndio kwenye kuwaokoa watu wengine, tufanyaje kwa ajili ya kuokoa?
Nchi za jirani.
No, kuna wasanii wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri, wakongwe hapa Tanzania, yes.
Ndani ya okay. Sasa hiyo inakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu ujue kila mtu ana talenti yake, na kuna mtu mwingine ametengenezwa na Mwenyezi Mungu, yeye atatoaga single moja tu, atakuwa maarufu sana afu itakuwa basi. Lakini sasa hiyo huwezi kuibadilisha kwa mtu, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Itakuwa shule imeishia hapo.
Yeah.
True that.
Not to that.
Ni ngoma mpya, ni track mpya kabisa. Ni nini tumezungumzia humu? Ni nini ambacho tunataka kiwafikie wananchi humu hivyo?
Ni mapenzi, nimeongelea mapenzi, lakini mapenzi kwamba kama inavyosikika track ikipigwa atasikia, lakini dhumuni kubwa ni ngoma ya mapenzi. Sema.